Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, watazamaji. Nashukuru Mungu kwa dakika hizi. Nashukuru Mungu wetu. Mungu wetu ni mtamu, ni mwema. Mungu wetu ambaye alitufia msalabani. Nataka tujifunze neno kuhusu kujitia nguvu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunasema ni asante. Asante kwa sababu umetulinda na umetuhifadhi, umetufikisha wakati huu. Tunapoenda kusoma neno lako Mungu wetu, tunaomba Roho Mtakatifu akatuongoze. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, mlango wa 30. Nitasoma tu mstari wa 6, lakini ukipata time usome tu yote. Mstari wa 6 inasema, Daudi alihuzunika sana kwa sababu watu walikuwa wakisemesana juu ya kumpiga kwa mawe. Kila mmoja alikuwa na uchungu rohoni kwa sababu ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijitia nguvu kwa sababu alikuwa katika mashaka, kwa sababu alikuwa amepata shida, kwa sababu watu waliinua mawe, yani walisemesana, walifanya njama, walifanya hila ili wakaweza kumupiga kwa mawe. Kwa sababu gani? Wameleki walikuja wakati Daudi walikuwa nje, wakakuja wakabeba watu wote na mifugo na kila kitu. Sasa wale ambao waliporudi kutoka kwa vita wakapata kila kitu imeenda, wake wao wameenda, watoto wote wameenda. Ndio maana watu wakawa na huzuni, kwa sababu Daudi alikuwa ndiye kiongozi wao. Sasa walifanya njama ama hila ili kumupiga mawe, na Daudi hakuwa na lingine. Wakati mwingine mpendwa, unapofika mahala kama hapo, unapofika situation kama hiyo, hauna lingine, lazima ukamtumainie Bwana. Tuko na kimbilio letu ambalo ni Yesu Kristo, hatuna kimbilio mwingine. Lakini Daudi akaangalia kando, akaangalia na kando, akaangalia mbele, akaangalia nyuma. Wakati hakuona yeyote ambaye anaweza kumtetea, akajua amebaki na mmoja tu ambaye ni Mungu wake, ambaye anaweza kumtetea. Akaangalia juu na akasema, Mungu nisaidie. Akajitia moyo katika Bwana. Biblia inasema mzuri sana, alijitia moyo katika Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa uko na shida mpendwa, uko na shida ambayo hata ukiangalia jirani yako, hata ukiangalia rafiki yako, hata ukiangalia mama yako, hata ukiangalia baba yako, ndugu na dada, hawa wote jamii hawatakusaidia. Unapoangalia mbele, unapoangalia nyuma, kando na kando, unapoangalia kila mahali, unaona hakuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu unatoka juu mbinguni. Waliye na Yesu wanajua kwamba msaada unatoka juu mbinguni. Daudi alipoangalia akajua, hapa sina changu, sina sinani, hapa chini sina changu. Akasema Mungu ndiye atakayenisaidia. Nataka ni kuhimize kwamba katika jina la Yesu, wakati unapofika mahala kama hapa, ni shida gani uko nayo wakati kama huu mpendwa? Ni shida gani? Ni tatizo gani ambalo unalipitia uko katika hali kama ile ya Daudi? Lakini kumbuka kwamba yuko Bwana juu mbinguni. Yuko Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yuko Mungu ambaye aliwatoa wanawake pale Misri. Angalia vile alitenda ishara na miujiza, akaweza kuwatoa wanawake pale Misri. Unapokuwa na tatizo, huyu Mungu ndiye peke yake anayeweza kukutetea. Maana Biblia inasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe. Yale ambaye alitenda wakati Waisraeli walipokuwa wakitoka Misri, bado ataendelea kutenda. Alipofika katika bahari ya Shamu, akagawa maji ili wana wa Israeli wakaweza kupita, lakini tena kwa nguvu zake na uwezo wake akaweza kuangamisha wale majeshi wa Misri wa Farao, akawaangamiza pale majini. Bwana Yesu asifiwe. Aliwapatia chakula pale jangwani, akawalisha, akawapatia kila kitu, akawapatia ulinzi. Biblia inasema kwamba alikuwa anatangulia mbele yao na nyuma yao bado alikuwa nao. Hata walipofika ule mto Yordan, bado akasimamisha maji. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika hali gani? Yeye hawezi akakuacha. Aliambia Abrahamu na Sara wakati malaika aliwaambia, Kwamba next year wakati kama huu mtapata mtoto. Sara akaweza kucheka, lakini yule malaika Mungu akauliza, je, kuna jambo ngumu Mungu awezi akatenda? Ni jambo gani ambalo unapitia mpendwa? Ni nini ambayo inakusumbua katika maisha? Mpokee Yesu, mpokee mwana wa Mungu, mpokee aliye ambaye ni simba wa kabila la Yuda, mpokee shina la Daudi ambaye ni Yesu Kristo, mpokee huyu ambaye ni Mungu wetu, mpokee ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, mpokee ambaye ni mkombozi wetu. Utakapokuwa katika tatizo, unamkimbilia na atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kutoka kitabu cha Mathayo 6 mlango wa 33, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia. Haya yote inamaanisha ni mambo ambayo unahitaji. Hata ukiwa katika tatizo, kuna mambo fulani huwa unahitaji. Yesu Kristo anasema haya yote mtayapata. Ni tatizo gani ambalo uko nayo? Usijitie katika shaka, usiwe na shaka wala taswishi. Yesu atakutoa mwanadamu, Yesu atakutoa katika hiyo shida. Mukimbilie Yesu, mupe maisha yako, yeye atakutoa. Usije ukaipika kumfuata Yesu. Maana wengine wanasema kwamba sasa nikianza kumfuata Yesu marafiki zangu nitawaambia namna gani? Ukiwa na shemu kumfuata Yesu, hivyo hivyo tena ndivyo utakavyokuwa hata siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Jitie moyo si kwa wanadamu, jitie moyo si kwa miungu, jitie moyo kwa Bwana Mungu wako. Nataka Bwana Mungu wako awe ni Mungu yule yule ambaye ni Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye aliyekuwepo yupo sasa na utakuwepo milele na milele. Sisi ni washindi maana tuko na huyu Yesu wetu. Tunapokuwa katika shida tunajitia nguvu katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, hata wewe unaweza jitia nguvu. Usikimbie katika kwa waganga. Hawa wote hawajui kile ambacho wanafanya, wanadanganya tu. Sisi si wapumbavu, tunasijua hila za shetani. We know the schemes and the wiles of the enemy. Hatuwezi tukakimbia kwake, maana yeye ni kiumbe. Yeye aliumbwa na muumba wetu ambaye ni Mungu aishie juu mbinguni. Hii miungu yote wanadamu wanaabudu ni miungu ambayo iko na macho lakini haiwezi kuona, miungu ambayo iko na masikio lakini hawawezi kusikia, ni miungu ambayo wameiwekea midomo lakini haiwezi kuongea, ni miungu ambayo iko na mabua lakini kunusa haiwezi nusa. Wameiwekea hizi vitu na wametengeneza na vile vitu muumba wetu Mungu wetu aliumba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo naomba upatiane maisha yako kwa Yesu. Shida yoyote uko nayo itapotea. Yesu ataitoa. Yesu ataing'oa, maana yeye ndiye ushindi wetu. Usiwe na shaka kwa jambo lolote. Bwana Yesu atatoa kila kitu. Cha muhimu mukimbilie Yesu. Cha muhimu mutegemee Yesu. Cha muhimu muamini Yesu, na hayo yote atakupatia yote ambayo unahitaji. Wewe ambaye haujaokoka, ningeomba katika jina la Yesu na kusii, maana hili ndilo Yesu alikuja kufanya. Alitembea dunia hii kwa sababu yako wewe mwanadamu. Naomba uombe haya maombi nyuma yangu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Mungu anakupenda zaidi. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba uniokoe. Nisafishe na damu yako Yesu Kristo. Ulitoe jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Nimeokoka na nimeamini. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nimeokoka na kuamini. Amen, amen. Tafuta kanisa ambayo Roho Mtakatifu, ambapo Roho Mtakatifu anaishi, anahudumu, ukaweze kuwa pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Asante kwa huyu ameokoka, maana Biblia inasema kwamba mbingu sasa inasimama na kusherekea Yeyote ambaye ameokoka, kwa sababu hii kazi Yesu alikuja kufanya. Hawa wameokoka na wafunika na damu ya Yesu. Mungu wangu waongoze, Mungu wangu waongoze, usiwaache. Katika jina la Yesu waelekeze katika njia zako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mpaka wakati mwingine, mubarikiwe na mbarikiwe. Haleluya. Amen.